Wanawake ni nguzo katika jamii yoyote duniani. Wanawake wana mchango mkubwa katika jamii na imefikia hatua inasemwa kuwa katika kila mafanikio ya mwanaume, mwanamke yuko nyuma yake. Katika kutimiza hilo, wanawake nchini Tanzania wamekuwa wakipata fursa na nafasi mbalimbali ikiwemo za madaraka katika kulitumikia taifa, na mchango wao umekuwa ukionekana kutokana na mafanikio makubwa yanayopatikana kwa kazi kubwa zilizofanywa na wanawake hao. Serikali imeitaka jamii kuhakikisha inapinga ukatili wa aina zote ili kufikia malengo ya kuwa na kizazi chenye usawa kati ya wanawake na wanaume. Pia katika vyombo vya ulinzi na usalama, wanawake wamekuwa na mchango mkubwa katika kutekeleza majukumu yao. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni moja ya chombo kilichojijengea sifa kubwa kwa kutekeleza majukumu yake ndani na nje ya nchi. Lakini katika kutambua mchango mkubwa wa wanawake, JWTZ chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo limekuwa likiwashirikisha wanawake katika majukumu yake, ikiwemo ya operesheni mbalimbali ikiwemo za ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali. Na katika utekelezaji wa majukumu hayo yamekuwa yakileta mafanikio makubwa na kuakisi kauli mbiu ya mwaka huu ya kuwa kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na baadaye, huku ikiakisi undugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na maisha ya pamoja. Wanawake wamepania kusimamia kidete kupambana na uchoyo na ubinafsi kwa kutangaza na kushuhudia fadhila ya upendo wenye huruma na ujasiri. Hongera wanawake JWTZ kwa ushiriki na kazi nzuri mliokuwa mkionyesha katika kutekeleza majukumu yenu ya ulinzi wa taifa letu.
Wito wangu kwa maafisa na askari wa kike wote, tuitendee haki fursa. Namaanisha fursa inapopatikana, sio tu kwenye jukumu la ulinzi wa amani, popote pale katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kijeshi, tuitendee haki, kwa maana tutimize lengo lililokusudiwa kwa ufanisi mkubwa.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri.